Bwana mwanadada Sharifa amejitokeza huko mitandaoni na yeye pia ametia neno kuhusiana na kile ambacho kinamuhusu JUX baada ya kwenda Nigeria na kuonekana akiwa amekonda akiwa ndani ya ndoa yake na mwanadada ambaye amefunga naye ndoa kutoka Nigeria anayefahamika kwa jina la Priscilla. Sasa bwana Sharifa, mwanadada huyu ambaye anaishi nchi za nje kutoka Zanzibar, ameamua kutia neno kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni baada ya mjadala kuwa mzito kuhusiana na hali ya afya ya JUX kuonekana kama vile imeteteleka kwa namna moja au nyingine.
Watu wa Easter, asalamu aleikum. Kwanza mi si msemaji wa familia, sikuja hapa kuzungumzia familia za mtu. Msije mkanichamba mkasema oh, umeshakuwa msemaji wa familia za watu. Nakuja kusema tu kile ninachokijua mimi. Jamani, mimi hapo zamani 2006 niliondoka Tanzania kuelekea London. 2006 niliondoka Tanzania kuelekea London kwenda kutafuta maisha. Maana watu wengi wanasema muongo Sharifa heka heka London. Nilikaa Lewisham. Jamani, uko London kuna sehemu kuletwa Lewisham. Nilikuwa nikitoka pale nenda zangu Waterfront ile mall. Jamani wa Tanzania, nikapita boda kwa boda nikaingia nchi moja inaitwa Ireland. Kuingia Ireland nikawa naishi kwenye mahostel ya wakimbizi. Mimi nilikuwa mkimbizi hapo zamani, Msomali, Mbajuni, Chula, nimetokea Chula. Nimezima taa naangalia movie. Mkasema mbona giza alafu kuna mwangaza. Naangalia movie maana TV la ukumbini kubwa sana. Ngoja nikuonyesheni. Mkasema ona naangalia movie sasa ile TV kubwa sana. Sasa nikiwasha taa na nini kwa sioni vizuri ama sijui ndo nishazeeka. Naangalia movie za AI nzuri endelea. Basi wa Tanzania nikaa naishi maisha ya ukimbizi uko Ballyhaunis. Kuna mji unaitwa Ballyhaunis uko County Mayo. Nikaa naishi na wa Nigeria nyumba moja. Mimi kipindi hicho nimeolewa, nilikuwa na mume anaitwa Salum Miunda, mwana kuma mamae. Salum Miunda yule mwaga unga kwenye makendi. Mwana kuma mae mae yule ex wangu, lakini lazima nimtukane kwa sababu alikimbia na wanangu, bado ninamla unga wa roho. Ushanifahamu eh? Mwana kuma mamae ndo alikuwa mume wangu kipindi hicho, Salum Miunda. Kuma mama Mbichi nilikuwa nakaa naye kwenye mahosteli ya ukimbizi na wa Nigeria. Nyumba nilikuwa kuna kifisi, kuna jamaa moja wa Somalia wa Kisudani anaitwa Amjad, kuna Sakasuki, kuna watu kibao kwenye ilo hostel la wakimbizi. Kwanza tukaenda kwanza tukanakaa Galwe na Salum Miunda mwana kuma mamae, nilikuwa nakaa naye Galwe. Hapo wakati ninakaa kwenye kambi la wakimbizi na huyo Salum Miunda mwana kuma mamae, nilikuwa naishi na wa Nigeria. Jamani, Juma JUX akiweza kukaa na Priscilla, mtakuja kunikumbuka jamani, mje mnichambe hapa Easter. Tena mimi ninawaruhusu siku munisuuze munisokote. Jamani, kwanza wa Nigeria wanajua kukupiga huko na kutafuna. Wanakupiga pa alafu wanakupuliza. Mwaka mmoja ninaosha nguo kwenye washing machine, ndo tunashare nyumba kuosha nguo, tunakosha kwa zamu. Siku nikasema ngoja nikazikoshe nguo za aliyekuwa mume wangu mwana kuma mamae Salum Miunda. Ndugu yangu ile ninaziosha nikasahau boxer kwenye dryer. Boxer ya mume wangu ilikuwa nyekundu, bibi ikapotea. Nikaanza kugongea majirani wote kila chumba, jamani boxer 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 ya aliyekuwa mume wangu mwana kuma mamae Salum Miunda aliye nayo. Kila mtu anasema boxer hajaiona. Watanzania, baada ya mwezi mmoja mwana kuma mamae akahadisi tena. Hadisi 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 mba, maana Sharifa nitoa asili mwenzangu, kuna mengine tuyaseme na mimi mpate kujifunza. Boxer ndugu yangu, kwani yani bwana, ilikuwa shughuli wa Tanzania mwaka mzima. Tukitaka kula mambo kwanza tupige hayasini, kitu hakisimami. Kitu hakisimami, bibi lio lio nalia mtindo mmoja, bwana anamtaka, bwana hasimami, bwana anamtaka hataki, bwana kalala, bwana muda wote ana usingizi kalala. Mnadhani mtakuwa mshanifahamu watu wazima mdiso. Bibi nikapiga simu kwetu, kilio vipi huku hakuna mdiso. Sasa tunafanyaje? Kwani kawashoga? Hajawashoga. Nikatoa story. Mwenzangu si shoga, manake asubuhi anasimama vizuri tu, lakini akinikaribia mdiso hana. Anasisimika, anasisimika.
Hebu tupe tuongee naye. Akapewa mwanakuma mamaye Salumi Unta. Vipi? Maana namtaja kwa jina. Ah, mama ndo naondo kama mnavyoniona ndo hivyo sisimiki. Kwa hiyo tena ndo pakatumwa mambo mazuri mazuri tena baada ya mwaka mmoja, mwaka mzima nimeweza kustahamili naye mwana kuma mamaye yule. Kuma mamaye mbichi kokote aliko. Kwenye ile nyumba ndo mkapewa ile caravan kama gypsy. Wa Nigeria hao sina hamu nao hao. Yaani hapo akitoka hapo Juma JUX, basi kuna mawili atatokea, tuko pale kafa kimziki ama atapigwa pigo. Wao si watu wao, msije mkajitia chaka wa Tanzania mkenda mkaoa huko. Watanzania na washika shikio, wa Nigeria si wanawake wa kuoa wale. Hey, halafu naenda kuchukua mwanamke alafu eti star. Star kwa star. Nyote yani ndio nie nyote ya mchuzi pangu pakavu. Maneno ya nzi, ukiujua huu na meno ujua huu. Kwa hiyo yeye akiujua na kabaki ya kishingo, ndugu yangu kabaki ya kishingo kama jogoo kuchi la wete. Jamani, JUX huu tulikuwa tukimpenda, akiposti na kwambia akiposti bonge la mwili boxer imetulia. Leo JUX anakwenda kutupostia shingo kama ukonyo wa pumbu. Tumeshituka tunalia huku. Haya, mwangalieni shoga yetu Vanessa. Yuko wapi mziki? Hana tena sasa hivi anawachana watoto nywele anaelekea makanisani. Ka. Bwana kakaa pale katandaza pua yake kama tako la mdungudungu, anakuja kutufundisha sie mapenzi. Dada yetu kabakia hana furaha. Tuseme ukweli, ni chambeni, mimi sinapenda kuchambwa, lakini nimewapiga mtaimbo. Kaka pale dada yetu hana bashasha, hana tabasamu, anacheka tu ile anajiforce, ndio yuko katika mahusiano. Ndugu yangu, kuna kuolewa kutia mkono gizani na kutia mkono kwenye mavi. Lakini kuna ndoa nyingine ndugu yangu, kazi mnayo. Kama mwenzangu na mimi nataka niwe kama dada yake Juma Makabila. Unakuja lete penzi, huna penzi ndugu, na kutolea dirishani. Titi for tati imetukuta physical. Jamani aka mimi si kama nachagua waume, hawapo wanaokuja na kwambia Sharifa vipi leo uko available je nikupige miti. Mimi na watu wananipigia tu simu hapa. Vipi leo uko vipi, uko unapika nini leo? Naambia sina mapikaji, mimi siku hizi sipiki, nishaacha kupika. Ukipika ndizi tia chumvi, sipiki siku hizi. Nije hapo nikupigie miti, mimi ndo naambiwaga hivyo. Sitaki tu kuwatukana siku hizi, nimeacha matusi, nimeamua mpumzike. Lakini ningekuwa nataka, mbona ningekuwa nawachamba kila siku hapa? Mimi wananitovokea adabu. Mimi wananitovokea adabu. Lakini ndio hivyo ndugu zangu ni wa Tanzania ya wanawake, sijui kuhusu wanaume wa Kinigeria, sije kudili na mwanamume wa Kinigeria. Alimtongoza mmoja tu, lakini ndugu yangu yule bwana tulikuwa kwenye Noa, ananitongoza anamshipa, alikuwa Mnigeria. Sijui tena mambo yake alivyo, na namtupia jicho tunakwambia dude hilo kama limekaa kama vile gimbi. Kamuuliza, nini hilo? Tena pale maskini anaona aibu. Anasema ndio hivyo, ndio maana nakimbiwa kimbiwa, analificha. Nakwambia du bwana kama gimbi, kama lile kiazi kikuu limetuna hapa, sijui anamshipa yule. Alafu bonge la handsome lakini ana gimbi. Gimbi lile kigimbi, kile kigimbi kinachotiwa nazi na nyama. Kitu kimevimba hivi. Ama niliposhuka ile gari. Aliambia nikupe na ambia weka nayo tu hapa, si unapokaa na gari yako unakaa nyumba hii. Nakaa nyumba ile basi siku moja moja nitakuwa nakuja kusalimia. Nilihama mpaka mtaa. Mie sikubahatika kukaa na Mnigeria hivi nini kuja kuna haya alinitongoza tu. Hatukufika mbali siku ile ile pale pale tukamalizana pale pale lilionelo gimbi.